Mnatazama mbinguni, enyi watu wa Galilaya? Mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka, hebu sikia statement. Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Luka yao ya kutazama mbinguni hiyo hiyo ndiyo Luka malaika walifanya nini? Walitumia.
Ama ufahamu wao kutazama.
Au malaika walisema tu kulingana na ufahamu hawa jamaa. Kuna wakati mwingine Yesu, unajua Yesu amezungumza vitu vingi ambavyo hakuvirekebisha, ambavyo alikuwa anazungumza kulingana na ufahamu wa wanafunzi wake, lakini arudi hapo mbele awaambia kwamba lakini ABCD, alikuwa anatulia tu ananyamaza kina kwa hivyo, akijua vizuri kwamba baada ya kufufuka mtaifahamu kweli yote. Kuna siku moja nitakuja kusomea vipengele viko. Yesu alikuwa anazungumza na Luka sawa sawa na ufahamu wao. Mfano, Yesu akasema Lazaro analala. Jamaa wakakosa kushika kitu. Si ni kweli? Mpaka aliposema amefanyaje? Amekufa. Ndio wakamuelewa. Si ni kweli? Lakini unajua Yesu alirekebisha baadaye. Hakurekebisha, yali acha ikakaa hivyo. Lakini Luka aliongea kwanza Lazaro analala ndio Luka sahihi. Si ni kweli? So ufahamu wao chini, ufahamu wa chini wa dunia. Wakaambiwa amekufa, ndio wakasema sasa, maana sasa ndio wakajua oh, amekufa sasa. Lakini Luka ambaye anatuambia amelala hii sisi, yaani kama mtu anasema nani analala alafu mnaenda mnakuta amekufa. Bwana wewe unasema amelala na amekufa bwana. So Luka ziko. Unaweza mtu kulingana na ufahamu wake. Ndio sababu wakati mwingine kama hutaki mtu asikuchoshe sana, itabidi uende unakubaliana tu naye katika ufahamu wake, alafu unaendelea kumuombea mpaka ufahamu wake ufanye nini? Ukuje kuelewa kitu. Maana mtu ambaye umeshawahi jua mtu ambaye anawaza kidunia na wewe unawaza ya juu. Unajua mwezi patana. Mnaweza kubaliana na Farisayo. So hata haya mambo ya neema tunayofundisha si rahisi mtu wa duniani, mtu wa chini kuyakubali.
Tushaipingana na mtu, nikamwambia mtu amelala, mtu akiwa amelala, kwa sababu kama ni mtakatifu alikuwa amelala.
Yeah.
Akapingana mpaka nikamsomea verse, but bado tulishindana.
Bado mnashindana. Anawaza yaliyo wapi duniani? So kwenda mbinguni haimaanishi ni juu mawinguni, hapana. Maanake yuko katika nyanja fulani. Haleluya. Yuko katika nyanja fulani, yuko katika ufahamu fulani. Kama hebu sikia, tulisomewa mahali ilikuwa wa Efeso 2:6, si ni kweli? Yuko juu. Si maandiko yanasema tafuteni, kuna mahali Wakolosai 3:1. Tafuteni aliyo juu, aliko nani? Kristo. Yuko juu wapi? Katika nyanja fulani. So kama tulifufuka, kama tulikufa na kufufuka na Kristo, na sio katika mwili bali ni Luka ya rohoni, si ni kweli? Si wewe unasema, maandiko yanasema ulipomwamini Yesu ulikufa pamoja naye, lakini wewe ukijiangalia na ufahamu wa mwanadamu, si mwili ni ule ule tu, alama ni zile zile tu. Sasa utaanza kuuliza, kwani wewe utaniambiaje tulikufa? Mtu wa ufahamu wa chini atasema, utaniambiaje ulikufa na Yesu ati ukavuka? Wewe umeshawahi kufa wewe? Ukazikwa wapi? Kaburi lako liliwekwa wapi? Si ni kweli? Maana ana ufahamu wa wapi? Lakini sikia, kama maandiko yanasema tulipomwamini Kristo tulikufa na yeye tukafuka naye, so inamaanisha basi, maana si katika mwili huu, so ni mambo ya roho, ni mambo ya so juu plus mbinguni ni Luka za rohoni. Haleluya!
Hii juu ambayo maandiko imezungumzia hapa penye tunasoma katika fundisho letu, na juu, usininukuu vibaya, nataka uninukuu hivi. Juu yenye mimi nazungumzia sasa, maana kuna mahali kwingi maandiko yanazungumzia kuhusu juu, si ni kweli? Kuna mahali kwingi, kuna mahali pengine maandiko imezungumza juu, lakini inamaanisha kweli mahali palipo juu. Hapo nielewe vizuri. Haleluya. Kuna mahali pengine maandiko imetumia jina juu, lakini anamaanisha kabisa kweli ya kwamba ni juu. Na kuna mahali pengine anatumia lugha ya juu. So hapa anasema mimi ni wa juu, lakini nyinyi ni wa dunia, nyinyi ni wa chini. Maana yake hizi ni lugha. Hamaanishi sasa mahali pa juu. Anamaanisha something in the spirit. Ni lugha ya katika roho. Haleluya. Maana Yesu anaposema mimi ni wa juu, nyinyi ni wa chini, hao watu walikuwa wapi? Sema kwa sauti, walikuwa wapi? Yesu anaposema mimi ni wa juu, nyinyi ni wa chini, hao watu aliokuwa anawaambia walikuwa wapi? Hapo hapo na yeye, si ni kweli? Itakuwaje mmesimama na mtu alafu anasema mimi ni wa juu, nyinyi ni wa chini? Tutamwambia unaharibika akili. Wewe ni wa juu vipi? Mimi ndio huyu, wewe ndio huyu. Ungeenda simama juu ya ghorofa alafu jitai useme wewe ni wa juu. Lakini sinaona uko tu hapa na mimi. Sasa Yesu hakuwa anamaanisha juu, sehemu mahali. Alikuwa anamaanisha Luka katika roho. Haleluya. Luka katika Luka ya rohoni. So Yesu alikwenda katika rangi nyingine. Yesu alienda katika rangi nyingine. Yesu alichukuliwa kwao, alipokuwa na wao, akichukuliwa kutoka kwao, alikuwa katika mwili. Si ni kweli? Si kweli? Yesu alipofufuka akawatokea wakiwa kwa nyumba. Si aliwaambia ni mimi kabisa. Roho haina nini? Roho haina nyama na mifupa. Shikeni kabisa ni mimi. Hata Tomaso kashika kabisa kaona, si ni kweli? Tomaso kashika kabisa kaona alama kabisa, huyu ni mwili kabisa, huyu ni kabisa kweli kabisa huyu. Akaamini. So Yesu Kristo alienda katika rangi nyingine, dimension nyingine. Maanake alitoka katika hali ya mwili akaingia katika hali nyingine fulani. Wala maandiko yanasema jinsi alivyokwenda hivyo ndivyo atakavyo rudi. So alikwenda katika dimension nyingine. Alikwenda katika dimension nyingine. Tusomewe Luke chapter 17 20 to 21. Hili somo nataka uwe makini kabisa, uwe makini kabisa. Hata kama itakupita kidogo, download. Wenda kwa YouTube, uende usearch kwa YouTube utalipata, alafu utadownload tutakapokuwa tumelipost. Usikize na kusikiza na kurudia na kurudia mpaka usikie imeeleweka katika moyo wako.
Luka 17:20 anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ya, alipoulizwa na Mafarisayo, waliomuuliza ni nani?
Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Ya. Hebu sikia Biblia, habari njema. Wakati mmoja Mafarisayo walimuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Naye akawajibu, ufalme wa Mungu hauji kwa namna itakayoweza kuonekana. Unasikia?